Misonge, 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 Misonge. Uchawi kulogana, kuna mambo na viji mambo, kurudishana nyuma, kuharibiana mipango. Karibuni Misonge, ndipo kijijini kwetu. Misonge, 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 Misonge. Uchawi kulogana, kuna mambo na viji mambo, kurudishana nyuma, kuharibiana mipango. Karibuni Misonge, ndipo kijijini kwetu.
We mzee Dungu wewe. We mzee Dungu. Mzee Dungu wewe.
Mama, kuna nini asubuhi yote?
Kwani wewe hujui? Haujui kinachoendelea katika kijiji chetu?
Kwani kuna nini?
Nimesema nimechoka. Nimechoka na mambo yanayoendelea katika kijiji hiki.
Usiongee kama vile unakurupuka.
We mzee, usitake kunipanda kichwani. Kila siku tunakuletea mashtaka ya uchawi kila siku. Hautaki kufuatilia. Upo upo tu, hata ufuatilii.
Kwani unafahamu uchawi?
Ah, kuna nini hapa? Mwenyekiti, kuna shida gani?
Hemwambie.
Mbona nasikia kelele toka kule, nasikia uchawi uchawi hapa.
Kijana, shika adabu yako.
Ah, kwanza sijawasalimia. Kwanza mzee, shikamoo mwenyekiti.
Sikiliza. Shika mwenyewe, kama ni fedha, peleka nyumbani kwenu mkajenge huko.
Sio ni fedha, kusema ukweli uchawi wa kijiji hiki umekisiri.
Afuatilii.
Mimi mwenyewe jana nimekabwa na jini mahaba usiku hii. Mpaka nikasema hii ni nini? Mpaka Israeli mtoa roho akataka kutoa roho yangu.
Yaani kijana, hichi kijiji cha Misonge hakunaga jambo lingine la kufuatilia wala la kuongelea. Ni mambo ya uchawi tu. Nauliza nyie na wauliza nyie. Mambo.
Watu wamechoka mwenyekiti.
Sawa kabisa.
Watu wamechoka na mambo ya hapa yanayoendelea hapa kijijini.
Sawa.
Uchawi kila leo, kila leo.
Hebu naombeni, hebu nitoleni ujinga.
Sikiliza.
Ndio nimeshasema hivyo.
Naomba, naomba.
Na ndio nimeshasema sirudi tena.
Naomba nitoleni kelele.
Mwenyekiti, mwenyekiti.
Naomba, naomba.
Mwenyekiti, nikwambie kuanzia leo tumeshachoka na huu uchawi.
Naomba, naomba, naomba. Nitolee ujinga wako hapa. Kijana, naomba nitoleni kelele, kelele.
Tena lile jini lilikuwa zuri, ni kwamba tu niliogopa kuliomba namba. Na mwaka huu tutamjua mchawi. Tutamjua mchawi mwenyekiti. Kama umeshindwa kusimamia tutasimama sisi.
Ah, Bwana Mafie.
Ah, mzee Dungu. Karibu sana mzee Dungu.
Vipi kijana? Asante kijana wangu, unaendeleaje?
Salama, umepotea sana mzee Dungu.
Sijapotea, nipo kijana wangu.
Ndiyo, ndiyo.
Hebu niweke nazi mbili.
Ni nazi tu leo mzee Dungu au una kitu kingine cha kuchukua mzee Dungu?
Nazi tu alafu nitapataje mkojo wa punda?
Ah, mzee Dungu umeanza mambo yako tena. Mkojo wa punda wa nini?
Asa wewe mkojo wa punda wewe kwani unakuhusu nini?
Utaupeleka wapi mzee Dungu?
Acha na hiyo mambo bana wewe. Wewe tafute kama kuna sema kama inapatikana au haipatikani hiyo.
Ah, mzee Dungu, mkojo wa punda? Mkojo wa punda unaupeleka wapi mzee Dungu?
Ah, wewe nipe kama unapatikana.
Ah, upatikani bwana mzee Dungu. Hicho kitu kipo nje kabisa ya uwezo wangu. Mkojo wa punda. Hapa nauza nyanya nyanya na karoti, vitunguu, bilinganya, hoho. Mkojo wa punda naupata wapi mzee Dungu?
Basi hamna shida kijana wangu Mafie. Asante.
Karibu tena bwana.
Asante kijana.
Karibu sana mwenyekiti. Ah, mwenyekiti!
Asante kijana wangu.
Wewe mwenyekiti bwana.
Asante kijana wangu.
Karibu bwana.
Haya.
Wewe unajua unitendee kabisa, yani sijui kama unanipenda kweli.
Chembe. Nakupenda sana kipenzi. Wewe nipe kamuda kidogo tu, kila kitu kitakuwa sawa.
Hapana. Hapana, sitaki. Yaani ni muda mrefu sana nimekuwa nakwambia kila siku nipeleke kwenu, nataka nipajue kwenu, lakini unanizungusha. Yaani sijui ikae akilini kwako, yaani nakuwa sikuelewi.
Mama, sio kwamba nakuzungusha. Unajua kwanza mimi kuna mambo ambayo yananifanya mimi kule sipapendi kabisa.
Ehe, mambo gani? Nipe sababu.
Kule kijijini kule ushirikina ni mwingi, yaani kuna uchawi.
Asa okay, kuna ushirikina. Ushirikina na kijiji chenu na sisi na mahusiano yetu inahusiana nini hapa?
Sasa mambo ya ushirikina mama, kwani wewe uelewi? Yaani wewe ukiambiwa mahali kuna uchawi, kuna mambo kama hayo, si unaelewa kabisa kwamba sehemu kama hiyo huwezi kukaa ukatulia, huwezi kukaa kwa amani.
Hapana. Wewe mimi ninachotaka kujua ni kwamba nataka kupajua kwenu, naomba unipeleke kwenu, au mambo mengine mimi sitaki kuyajua.
Una uhakika lakini?
Na uhakika. Na ninachokiongea kwa, yani inabidi tu nipeleke, yani mimi ndo nitakaa sawa.
Basi basi usijali, tutaenda.
Sawa, kama ni hivyo. Ndio maana nakupenda mita wangu.
Cheki nakupenda.
Kumbe huyu mzee ndo mchawi eh? Yaani kila siku tunatafuta mchawi na tunapeleka taarifa kwake ndo mchawi kumbe. We mzee Dungu. Unafanya nini hapa?
Shida gani kijana?
Nini mzee?
Shida gani? Kwani umeona nini?
Hii unafanya nini mzee? Kumbe mchawi ndo wewe?
Unajua uchawi kwani?
Ha? Hii si nazi kabisa.
Kijana, koma adabu yako. Kama kwenu ukufunzwa, koma adabu yako.
Mzee acha kunitishia, huu si uchawi kabisa huu. Hii si nazi.
Unajua kazi ya nazi? Hebu bwana.
Mwaka huu nitakutangaza. Kumbe wewe ndo mchawi.
Nitasema popote uone nitakupoteza. Sema uone nitakupoteza kijana. Koma adabu yako.
Acha kunitisha mzee. Wewe ndo mchawi wa hiki kijiji.
Kijana, koma adabu yako.
Na hapa nitakutangaza, huu si uchawi huu. Huu si uchawi.
Nimekueleza ukisema popote nitakupoteza kijana. Nitakupoteza.
Hii si nazi kabisa huyu mzee.
Nitakupoteza kijana.
Hii si nazi kabisa hii. Huyu mzee anatuchawia sisi kila siku. Tunashindwa kupata. Hata hivyo si nazi ya kupikia kabisa hii. Ah, potelea karibu.
Mambo Mafii.
Safi, mambo bibie.
Poa, mzima wewe.
Salama. Ah, umenoga.
Nimenogaje? Acha mambo yako bana Mafii.
Unazidi kung'aa tu.
Ulinipunja nyanya Eti ile siku nilivyokuja. Au kumbuke?
Jamani, nilikupunja nyanya.
Ndio bana, wewe unabania sana.
Kwani nilikupa ngapi?
Ulinipa ngapi kivipi? Nimekwambia unipe za buku ukanipa ngapi? Acha mambo yako bana.
Samee bwana, lakini wewe ni wangu, wewe ni wangu, mimi nakwambia.
Ah ah.
Siwezi kukupunja tena, sema nikupe nini?
Mimi nataka maharage tu.
Maharage? Lakini na wewe nipe namba bwana. Kila nikitaka kukujulia hata hali, sikupati hewani.
Ah ah. Acha mambo yako.
Nipe basi hata namba yako.
Achinde, karibu nyumbani.
Asante.
Hapa ndo nyumbani, tangu wazazi wamefariki, hamna mtu anakaa hapa, yani mpaka nije kama hivi.
Asante sana mwita wangu. Yaani ilikuwa ndoto yangu kubwa sana yani kufika nyumbani kwenu. Asante sana.
Usijali. Nitafanya chochote kwa ajili yako.
Nakupenda mwita wangu.
Karibu ndani basi.
Asante.
Sisi tukamalizia kila kitu huko nje.
Kaka Mafie, vipi bwana?
Ah, safi bwana. Unaendeleaje bwana Kishiro? Salama.
Una mbwembwe?
Bwana.
Ni kitu chako nini?
Ah, ni mteja wangu tu bwana, kama wateja wengine.
Ah,
Na wewe muda mwingine unakuwaga mjinga mjinga, wewe unamaanisha vitu vya kijinga.
sio mjinga bwana Mafie. Mimi na hapo huko kisimani hapa. Hiki kibanda kitaisha.
Kitaisha, lakini watoto ni wazuri hapa Misonge hapa.
Ah, yani hapa Misonge
Kuna wengine wanapita wanafanya hivi chik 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 chik.
Sawa bana, tuachane nayo.
Ndio bwana.
Tuachane nayo. Bana, mimi nimekuja hapa sio kununua vitu.
Ndio.
Najua nanunuaga vitu hapa.
Kabisa najua wewe ni mteja wangu namba 2 kama sio namba 1.
Ah, ni moja bana.
Namba 1 hiyo.
Nimekuja kukusalimia.
Ndio.
Lakini kuna mambo ambayo nilitaka tuzungumze. Ni ya kuhusu Mzee Dungu.
Mambo gani hayo tena? Mzee Dungu amefanyaje huyu Mzee Dungu huyu mwenyekiti wetu wa Misonge huyu?
Ah, Mzee Dungu, najua juzi nilikuwa nimekaa mahali nimechill.
Ndio, ulikuwa umekaa mahali, umechili zako, umepumzika.
Lakini nika
Ukafanyaje?
yani
Mbona unashikwa na kigugumizi?
ni kwamba nilikuwa nimekaa, akaja Mzee Dungu.
Ndio. Ndio huyu Mzee Dungu unayemfahamu mimi we. Amepatwa na tatizo au kuna nini?
Hapana, hapana, sio tatizo.
Ndio.
Ila nilipokuwa nimekaa pale nika
Ndio. Mara ya mwisho nilimhudumia nazi hapa. Nini shida gani hiyo? Amepatwa na tatizo gani? Mara ya mwisho unamuona mimi alikuja kununua nazi hapa.
hebu ngoja kwanza, twende taratibu.
Ndio.
Una karatasi hapo?
Karatasi.
Au yule nani nani Mzee Dungu nili nipe karatasi.
Ndio.
Nipe na kalamu hapo kama unayo. Soma hapo.
Mbona sikuelewi?
Unielewi ni hujui kusoma?
Muda mwingine unakuwa na ujinga ujinga wewe Kishiro.
Sasa ujinga gani si nimekuandikia hapo?
Hata sikuelewi muda mwingine unanicholea cholea mamidoli midoli tu mamidoli midoli, hata sikuelewi mamidoli midoli maana yake nini?
Huo ni mdoli.
Unanichanganya.
Huo ndio ukweli bana, nimekuandikia hapo. Wewe kama ndio wale wale basi mtajua wenyewe.
Wale wale na kitu gani tena sisi tena? Sikuelewi kabisa. Huyo Kishiro anamaanisha nini kunicholea midoli? Hapa kutakuwa kuna jambo hapa.